Starting something in the form of block farming. Leo tulikuwa na mazungumzo na balozi wa Israel anawakilisha Israel Tanzania, lakini makazi yake yako Nairobi. Amekuja kwa ajili ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, lakini ametupitia hapa. Tuna mahusiano na Israel katika eneo la kilimo. Tuna vijana tunawapeleka Israel kila mwaka. Tumeshapeleka vijana 161. Wanaenda wanakaa miezi 11 wanajifunza kilimo, na vijana hao wanachukuliwa kutoka kwenye vyuo vya kilimo wanapokaribia kumaliza, wanachukuliwa kama umri wao unafaa, wanaenda wanajifunza kule, wanarudi hapa. Kwa hiyo tulichozungumza ni kuendeleza, kuwatumia wale vijana wanaporudi hapa kwa ajili ya kuendeleza kilimo, kuwasaidia kama wanataka kuanzisha biashara ya kulima, yani kilimo kama biashara, na kutumia mradi wetu tuliouzindua juzi kule sokoni unaitwa Kizimba, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanaweza wakalima wakajitengenezea faida, lakini wanaleta ule utaalamu ambao wamepata kule Israel na ambao wamejifunza hapa hapa Tanzania kuendeleza kilimo chetu. Tumezungumzia vile vile kazi inayofanywa kwa ushirikiano na Israel na Don Bosco hapa ambapo Mheshimiwa Balozi ameenda kuangalia na mimi nitaenda kuwapitia pale. Wanafanya kazi kubwa ya kufundisha na kufanya majaribio mbalimbali ya kilimo kwa ajili ya kuendeleza kilimo ikiwa ni pamoja na kilimo cha zabibu. Kwa hiyo namshukuru sana balozi kwanza kwa kutenga muda kuja kutusalimia Wizara ya Kilimo hapa, na uhusiano wetu bado kati ya Israel na Tanzania ni mzuri sana, na yeye mwenyewe amesema tena kwamba tutajitahidi kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu hizi mbili, na sisi tungependa sana kuendelea kutumia utaalamu wao, lakini vile vile tutaangalia masoko yao ambayo tunaweza tukauza bidhaa zetu za kilimo ambazo tunahitaji sana masoko. Wale vijana wanaoenda Israel kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo ni vijana ambao wanasomea kilimo hapa Tanzania tayari. Wanatoka Sokoine, wanakuwa wanamalizia degree yao, wanamaliza shahada yao, stashahada. Wao wanatoka nchi nzima, sio kwa Dodoma tu. Lakini wako vijana kutoka Dodoma ambao walienda na tulikutana nao Sokoine pale, wanafanya shughuli nzuri sana za kilimo hapa. Na nafahamu askofu wa Kanisa Katoliki Kondoa ametumia baadhi ya vijana hawa na kilimo kinaenda vizuri. Nitaenda kumtembelea askofu na kuangalia kazi inayokwenda. Lakini kikubwa ni kwamba taasisi ya SUDECO iliyoko pale Sokoine imeanzisha utaratibu wa kitu kinachoitwa vizimba. Vizimba ni kama vile maeneo watu wanagawiwa sokoni. Kama unataka kuwa na sehemu yako ya kuuzia vitu unapewa kizimba cha kuuzia. Sasa ni utaratibu ule ni wa kuchukua shamba kubwa, alafu ndani ya lile shamba kugawa maeneo, kila mtu anakuwa na eneo lake, lakini mnashirikiana katika yale mambo ambayo ukifanya mwenyewe hutaweza kufanikiwa. Inawezekana ukiwa mkulima mmoja huwezi kununua trekta, lakini mkiwa kwa pamoja mnaweza mkatumia trekta hilo hilo kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo tutatumia utaratibu wa kizimba kuwaendeleza hawa vijana, na hapa Dodoma ni kati ya sehemu ambayo tungependa kutumia, lakini sasa hivi tunaanzia Mvomero huko Morogoro. Sasa hivi tunaenda kwenye nguvu kubwa sana katika uzalishaji wa mazao yanayotengeneza mafuta ya kula. Tunaona hii bei ya mafuta ya kula imepanda. Hii ni changamoto kwa walaji, lakini kwenye kilimo ni fursa. Kwa hiyo tutawekeza sana, mtasikia kwenye bajeti yetu katika kilimo cha alizeti kwa mfano, na hata kilimo cha pamba kwa ajili ya mafuta na mchikichi tunaendelea nayo, na zipo hatua mbalimbali zitakazochukuliwa kwa ajili hiyo, ikiwa ni pamoja na hapa Dodoma, lakini kwa kweli mengi tutayazungumza ile siku tutakaposoma bajeti yetu.
Ambassador of Israel to Tanzania. I'm very, very pleased to be here in Tanzania, in Dodoma. I want to thank the Minister of Agriculture for hosting me for such a very good and productive discussion that we just had. Israel and Tanzania have enjoyed cordial relations, and agriculture has always been at the heart of that relations. I'm very proud of programs that are already being held between our two countries. One of them is the 11-month program where agriculture students arrive to Israel and are exposed with their own eyes and with their own hands to Israeli technologies. And when they arrive back, they are the best human resource to adapt what they have seen in Israel and what they know themselves from the universities here to the unique circumstances and needs of Tanzania and the Dodoma area. So we had a good discussion. The Minister of Agriculture and myself is what is it that we could do together to make sure that those youngsters, once they arrive back to Tanzania, become successful agripreneurs. We want to continue to partner and to make sure that those youngsters are successful in a manner that assists themselves, the communities, and the strategic planning of Tanzania, of course, with a good friendship and cooperation with Israel. Another important project we just Day, and today is a special day. We are celebrating the World Earth Day. So it was an excellent opportunity, symbolic opportunity to inaugurate a center in Don Bosco facility. And this center will have many purposes. One of them would be to develop the agriculture department of Don Bosco, but maybe not less important is to be a center for training, for research, for agriculture experts from Tanzania with experts from Israel to test different technologies, different Israeli technologies, and again to adapt them to the unique necessities and circumstances here, to be a center that would train the trainers, that would be empowering your very good extension officers. So this center will have many, many purposes, I think, to the benefit of both our countries and to the benefit of our relations. It's been done with many partners, some of them from Israel, some of them from Tanzania, and we are here to say we are strong friends of Tanzania. We will remain strong friends of Tanzania, and we want to continue to work together for the benefit of both our peoples and both our countries. So I thank you.